Habari za wakati huu na karibu sana ndani ya Hello Weekend, na hapa leo hii tuko kwa ajili ya kujadili mambo ambayo tuko nayo mezani. Mada husika leo hii ni inasema hivi jamani, Mada inasema utoaji wa zawadi hewa kwenye sherehe.
Mm.
Wewe hapo unanisikiza hivi sasa jamani, una siku yako ulitoa zawadi hewa katika shughuli, au unajiandaa kupeleka zawadi hewa, au unataka kwenda kumfuata MC aweze kusikia taarifa zako kama bwana, mimi zawadi yangu iko hivi na hivi na hivi.
Mm. Mm. Au anajiandaa. Mm. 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 Mm.
Hapana. Jina langu ni Betty Omara na mwenzangu ni hakika Gilfred.
Eh. Yeah, Gilfred Arnold. Yeah.
Ushawahi kutoa zawadi hewa eh?
Mimi? Ah, mbona unatafuta nani, unatafuta maneno mbele ya watu?
Nimekuuliza swali, hilo ni swali.
Eh? Eh.
Sija
Mm. Ah, mimi nakuwa mara nyingi MC.
nimekuuliza swali.
Kwa hiyo mimi nimeshuhudia watu wakiniambia kwamba zawadi ipo cherehani lakini sijaja nayo. Yaani anakuja mtu anakwambia, MC, nikwambia nitatoa zawadi ipo ila nimeisahau nyumbani. Sawa eh? Ila zawadi ipo. Sasa kwa nini? Maana yake si uongo. Umesahau wewe ulikuwa unajua unakuja kwenye shughuli. Unasahau vipi cherehani nyumbani? Mtafutia sababu ulete cherehani ya mtu, si zawadi hiyo. Zawadi nyumbani vipi? Kwa hiyo inakuwa mara nyingi ni dalili fulani hivi unataka kuleta habari za hewa, au unakuta mwingine wanakuja pale wanakwambia, nitawapeleka vacation Dubai. Hata uwezo yeye hana, maisha yameparaganyika.
Lakini Jimmy, ushawahi kuniletea zawadi hewa kwenye shughuli yangu wewe? Birthday yangu ulishakuja kunipa zawadi hewa wewe?
Maisha yalinipiga kidogo. Maisha wakati mwingine maisha yakikupiga.
Yaani jamani, Gilford aliwahi kuja kwenye shughuli yangu akanipa hela, akanihesabia 1 2 mpaka 10, 10,000 10 10. Hapo akaniambia, akaninong'oneza akaniambia baadaye unirudishie hizo hela, hesabu ziko ngapi?
Ah, nimekumbuka. Aya wana.
Unakumbuka
Nimekumbuka ulichonifanyia. Asante sana. Yes.
Sawa kabisa. Na katika kuzungumza au kujadili mada hii husika tuko na Zai Kijiwe Nongwa, mshiriki ambaye huwa anakwenda katika sherehe mbalimbali hasa za huko mtaani huko, wewe mambo yanapofanyika ya makubwa zaidi.
Mm.
Lakini pia tutakuwa na MC Mshana ambaye ni mshereheshaji ambaye anakwenda kwa jina la Yohana Mbwambo. Bila kusahau wewe mtazamaji ndiye mda wetu mkuu kabisa katika hili, ambapo unaweza kututumia ujumbe mfupi kupitia nambari ya simu ya 0763809770, lakini pia unaweza kupiga simu, lakini iwe ni video call au hata yes, video call itapendeza zaidi kwa sababu tutapata kukutazama na kuona kile ambacho unakizungumza kuhusiana na mada hii husika ambayo tuko nayo leo hii ndani ya Hello Weekend.
Mm. Mm. Yes. Tumkaribishe Zai bwana.
Sawa kabisa. Tutajiunga na mgeni wetu mwingine ambaye ni MC Mshana, tutajiunga naye hivi punde tu, maana ni masuala ya usafiri yamemkwamisha, lakini anafika muda sio mrefu.
Mm.
Tutaanza na Zai Kijiwe Nongwa.
Mm.
Jamani, karibu sana Dazai.
Asanteni sana.
Mm. Hivi Zai Kijiwe Nongwa ndo jina lako la ukoo au
Jina langu la umaarufu.
la umaarufu? Kwa hiyo ishakuwa Zai, okay, huwezi kuweka Zai peke yake, lazima
Haiwezi kunijua, lazima utezai Kijiwe Nongwa.
Kijiwe Nongwa. Sawa.
We.
Tuendelee tu, karibu kwenye Kijiwe Nongwa.
Asanteni sana.
Sawa. Bila kusahau pia tutakuwa na maoni mbalimbali kutoka kwa wadau wetu kutoka katika mikoa mbalimbali, Simiyu, Sumbawanga, Mtwara, Morogoro, Songwe, Lindi pamoja na Singida, ambao nao wameweza kuzungumzia kile ambacho wamewahi kukishuhudia kupitia utoaji wa zawadi hewa katika sherehe ama shughuli mbalimbali. Haya Dazai, tujuze huko kwenu labda mipango ya utoaji wa zawadi katika sherehe inakuwaje?
Mm. Atuambie Zai, utaratibu, utaratibu na mipango.
Kwanza yani hizi tabia zipo nyingi sana, na bora mvua kuliongea ili watu wajirekebishe, kwa sababu kuna muda labda kuna muda mtu umeolewa, unaona maboksi ya zawadi kibao pale mbele, lakini ukija kuyafungua yale maboksi mtu utakutaka kuwekea saa nyingine tishu, mwingine kakuwekea kitambaa tu, yani kiukweli hawaeki zawadi.
Mm. Mm. Ehe. Mm.
Na kingine kama ulivyosema, kuna wale wenye tabia kukunongoneza kwa mimi nakutunza milioni 1, walimwengu wote pale wanakuona kabisa umepewa milioni 1.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Halafu mtu baadaye anakufuata akamwambia naomba ile hela yangu. Kesho bi harusi aenda kuanza maisha yake, angali watu wanajua yule bibi kashatunzwa vitu, kumbe pale umetoka patupu.
Mm.
Ndio.
Na sasa hivi tena imekuwa hadi kwenye vitu. Yaani mtu yuko lazima akachukue sofa lake ndani, alilete ukumbini, La nyumbani kwake.
Sofa lake ni la nyumbani kwake.
Anajua analisafisha na kwa vizuri. Kwa bi harusi mimi nimemtunza sofa. Yaani mwisho wa siku bi harusi unaondoka wewe na gauni lako, kila mtu anaondoka na kitu chake.
Na wakati mwingine kama kuna mtu atakuja atasema amenitunza mimi milioni 10, unaweza kukuta mimi labda niko natamani nikupe zaidi, labda mimi kama ndo mgeni, lakini naona kumbe kashapata. Sio hivyo?
Na ndio inatokea ugomvi sana mkubwa. Mpaka inafikia hatua tupelekana mpaka polisi. Kwa sababu mimi unavyonikabidhi pesa yako afu baadaye uje kuniambia nataka hela yangu. Wakati nikiangalia mimi toka nilivokaa kwenye kile kiti pale, mia nyekundu sijaiona, ni moja kuona kwako wewe. Kwa kweli ndio panapokuwa tena pale mtafaruku. Lazima mwisho wa siku anakwambia nipe hata chukua 200,000, hela yangu nyingine rudisha, yani kuna kuwa na ugomvi.
Mtu analeta paka godoro used.
Watu wanaleta masofa kama kuna mtu mimi nishashuhudia kaleta kabati, ile kabati sasa sijui ilikuwa lishachoka. Kwa hiyo ile kitendo cha kuliweka likagawanyika lote pale. Sasa uone kama kapata hasara, yani kuna vitu vingine vinatia hadi hasara.
Lakini sababu ni nini ya mtu kuja kuleta zawadi hewa? Sababu huwa ni
yani kuonekana naye kwenye shughuli kuna kitu kakifanya. Yani watu hawapendi kusema kwamba mimi nimeenda kwenye shughuli sina hela. Kila mja anataka kuonekana mimi nimetoa hichi, nimetoa hichi, nimetoa hichi. Kwa hiyo ndio mwisho wa siku anakuja kupata gharama ambazo yani kwanza utoe gari nyumbani kwako ulete vitu ukumbini, baadaye tena uvirudishe. Yule bibi harusi kaja na watu pale. Ndio maana sasa hivi hata mabibi harusi ukienda majumbani kwako unakuta vitu vilivyotunzwa na vitu alivyokuwa navyo ni vitu hivi Mtu anaogopa tu, mimi vitu vyangu chumba kidogo nimeviacha kwa mama yangu, kumbe vile vitu vimegawanyika pale pale.
tofauti.
Yani hiyo ndio changamoto kubwa sana.
Lakini hiyo ndio changamoto. Lakini Zai, hizi ni shughuli gani? Unajua kuna mtu amekaa pale anasema hizi shughuli zipo kweli? Hizi ni shughuli zapi? Zile ambazo tunajua za kwenye ukumbi au uswahilini?
Yani hiyo kwenye ukumbi, kwenye birthday, yani hizo zipo. Yaani mtu kukufuata pale na kukwambia mimi leo hapa nimekuja sijui nimekutunza friji, nimekufanya hivi, alafu ukitoka pale unaondoka wewe na nguo zako ni nyingi sana. Mfano kama juzi tulikuwa na shughuli, tuna mtoto wa maitu mdogo alikuwa anaolewa, walikuja marafiki zake wakasema wamemtunza gari.
Gari.
Lakini wale mashoga ukiangalia baskeli bure hawana. Kwa hiyo kuna muda ukutana na MC nao wanafiki. Kwa anakuambia hivi, naomba unionyeshe kadi. Sasa pale ndo panapokuwa kwenye kukimbiana sasa.
Kadi
kila kitu jina fulani mimi fulani, Zai uko wapi, kashakimbia. Sasa wale wenzangu na mimi ndo ambao wanachukua vitu kama vile mtu anachukua box kubwa. Yani analipamba. Ukija unakuta sahani za mafungu labda tatu za bukubuku. Yaani kuna vitu vinauma, watu hawajui kama kuna vitu vinaumiza watu. Yaani mtu kama huna zawadi ni bora useme huna zawadi.
Sahani za shilingi
Au za bukubuku mtu kaziweka tatu. Boksi kubwa hili. Wewe ushakaa ndani na unasema kuja nifungue zawadi zangu, unakuja mpaka ujue mpaka kuna muda hata mume wako anakudharau. Na una marafiki kweli? Hii ni nini sasa? Mtu kashajitamba kaondoka na nyimbo kutoka kwenye kiti mpaka anakuja pale mbele, unajua yes, hii zawadi nikifungua amna kuna kitu cha maana. Na ndio maana sasa hivi ukileta zawadi yako naomba fungua.
Fungua hapa tuone.
Fungua tuone.
Lakini Zai, haya mambo yametoka wapi? Kwa sababu kipindi cha nyuma huko watu walikuwa wanatoa zawadi za kweli. Kwa nini hapa katikati yametoka wapi haya mambo?
Ugumu wa maisha baba yangu. Ugumu wa maisha baba ndio unafanya kubadilisha watu. Na ndio maana karne kazi zinavyozidi na mambo yanazidi kubadilika. Kwa sababu zamani riziki zilikuwa nyingi. Kwa hiyo mtu akisema nitakutunza gari, ujue gari utaiona. Akisema sofa, sofa utaiona. Lakini siku hizi imefikia tu hata wale wenye maharusi wenyewe walengwa. Mtu anachukua vitu nyumbani kwake ambavyo alishavitumia, anavipiga polish, vinakuja vinapangwa ukumbini. Baba yangu utasema hivi vitu vimetoka labda wapi Keko. Lakini kitendo cha kusema wewe bibi harusi ukakikalie, maana unajua kuna shughuli sasa hivi tuna mambo kama sofa, mchukue bibi harusi ukapiga naye picha.
Kwenye zawadi zako.
Sasa kumbe sofa lile limeshatoka nyumbani, shabeba wanyama. Na maanisha panya, washabu. Kitendo na ule mziki unafunguliwa pale na mtu anakuja kuna kuwa mvurugano wa wanyama pale. Mimi nishashuhudia yani mnyama karuka kaunta. Yaani sisi sote tukimbia kitu gani kimeruka.
Zai, kidogo.
Kwa kuna vitu ambavyo vina changamoto sana kwenye maharusi. Hebu naambia umetoa wanyama nyumbani, ushataka kulikunguta sofa, ushasha mziki, kishindo cha mziki. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwa kweli vinatia hadi aibu kwa mimi ambavyo nakutana navyo.
Panya.
Bonge la panya kama mkono limeruka. Kwa hiyo yani ni yote changamoto ya kuongwa, kutoa vitu nyumbani,
au wanafanya vile. Wakati mwingine unajua bajeti kwenye shughuli, labda bajeti labda maharusi sasa. Tunataka hii bajeti ya mapambo Tuiminye. Umeelewa? Kwa hiyo tunarudi kule kule kwenye ugumu wa maisha. Tuiminye, tuweke masofa yetu.
Na kingine kwamba watu sasa hivi wanakuambia hivi, ukiwa unapenda kusherehekea shughuli za watu na kutoa labda michango, ndio shughuli yako itakwenda. Lakini wewe kila siku huna, ndio watu wanapokutaka sasa, ili kukutengeneza mazingira kwamba hata Zai naye alishapata vitu fulani, ndio inakuwa hiyo sasa mambo ya hewa. Utaitoa vitu vilivyokwisha. Yaani tofauti.
Basi mtazamaji, tuko hapa ndani ya Hello Weekend, ikiwa ni mada husika mezani ni utoaji wa zawadi hewa kwenye sherehe. Kama una mkasa wako, usisahau kututumia ujumbe mfupi au kutupigia simu kupitia nambari ya simu 0763 809 770. Lakini sasa hivi tupate kutazama maoni kutoka kwa wadau huko Morogoro.
Mji Kasorobari.
Kinachosababisha sasa hivi watu wanatoa zawadi hewa kwenye harusi au sherehe mbalimbali, unakuta mtu mwingine kutoa aibu na muhusika ambaye yupo pale ni ndugu yake. Unakuta mtu anachukua gift paper anaweka kwenye boksi, anapeleka zawadi hewa kutoa aibu mbele za watu. Mtu aende na zawadi pale pale kutoa, kama chupa aweke chupa bila boksi, au aweke kitu halisia bila kufanya nini, kuweka kwenye gift paper au boksi.
Kinachochangia utoaji wa zawadi hewa ni kutokana na ukosefu wa kipato. Kipato kinakuwa kidogo, mtu anashindwa kwenda mikono mitupu, anaamua kutoa zawadi hewa. Inabidi mtu anapokwenda sende na boksi kalifunga, kumbe ndani halina kitu, apeleke zawadi yoyote ilikuwa mkononi. Kama amebeba glasi, amebeba kikombe, amebeba hela yoyote, mradi ifike, inaonekana mbele ya machoni mwa watu.
Kinachosababisha yani mtu anataka kujinadi, yani kujikomenti na zawadi kubwa pasipo kujua mi labda baadaye hiyo zawadi nitaipata ama vipi. Pengine nishakupanga na kuletea zawadi ya keki, afu mi pengine pesa ya keki sijapata, afu tarehe ishafikia na mi lazima nihudhurie katika sherehe yako, mshanipa kadi. Kwa hiyo inanibidi mimi kufanya labda kajanja kama hivyo, zawadi hewa nakuja na boksi ndani halina kitu, yani ili mradi tu kadi yako nimeitendea haki na harusini nimefika, nimehudhuria, basi tu inaisha kihivyo.
Sawa kabisa. Hayo ni maoni kutoka Morogoro, na tayari tumejiunga na mgeni hapa ambaye ni MC Mshana. Karibu sana Yohana Mbwambo, karibu sana. Tumeshaanza
Lakini pia pole.
Nashukuru sana. Changamoto za hapa na pale.
Yes. Tayari tumeshaanza mjadala wetu kuhusiana na utoaji wa zawadi hewa kwenye sherehe mbalimbali, lakini pia kwa kuwa ni MC utaweza kutuelezea kile ambacho kinatokea hasa katika shughuli zetu hizi za unasema kuna ukumbini, wanasema pia kuna za hivi mtaa au tuseme nyumbani nyumbani na vitu vyote hivyo.
Zote ni shughuli zote.
Zote ni shughuli, lakini kuna kubwa na ndogo. Wewe labda utupe experience yako kwa ufupi tu, labda umeshawahi kukushuhudia kitu cha aina hii katika shughuli zote ambazo umewahi kufanya?
Kwanza awali ya yote, kwanza niwashukuru sana Azam TV na kipindi cha Hello Weekend kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya kuelimisha jamii mambo mbalimbali. Lakini zaidi ya yote niende moja kwa moja kwenye mada husika. Kama pia nilivyotambulishwa, naitwa MC Mshana, ni mmoja wa washereheshaji mahiri katika nchi yetu ya Tanzania na ni mlipa kodi pia, naomba nijipongeze katika hilo.
Hongera sana.
Asante sana. Lakini zaidi ya yote niende kwenye mada husika. Utoaji wa zawadi hewa upo na upo kwenye mazingira tofauti tofauti. Wapo ambao wanaahidi kwamba tutatoa either tutatoa kiwanja, tutatoa nini, lakini wengi unakuta katika utoaji wao hawaona vile vithibitisho. Kama ni kiwanja, basi mtu anapotoa kiwanja anatakiwa atoe na hati, si ndio? Kama umetoa kiwanja tuonyeshe hati Iko wapi hati ambayo au kama umeingiza benki basi tuone slip ambayo iko signatories na watu wa benki.
Iko wapi?
Lakini unakuta ni slip zile za janja janja nyingi. Umeona? Kwa hiyo ni changamoto ambayo ni kubwa sana. Lakini sasa changamoto hii inatokana na mambo makubwa mawili au kama sio matatu. Namna ambavyo mtu anaishi na hao watu, unakuta mwingine ana jina kubwa lakini sio mtu ambaye anahudhuria katika matukio ya watu wengine. Nimemsikia dada yangu hapa aliyopita The way unavyojitoa kwa watu wengine ndivyo ambavyo na watu watakavyojitoa kwako.
Ndio.
Kwa kuna mwingine anakuja kwa sababu anaona tu aibu asipoonekana kwa sababu ya saiko yako yupo, anaona tu aje. Lakini sasa wewe ukuwahi kujitoa kwake, kwa anakuja tu pale mbele atatoa ahadi yoyote na mwisho wa siku ile ahadi inaweza ikawa ni ahadi hewa kwa sababu
Aha, kwa hiyo ina maana kwamba inawezekana yule ambaye anaenda kupewa zawadi naye hakuwahi kujitoa kwa mwenzake.
Ndio.
Aha, kwa hiyo inapelekea mtu kutoa zawadi hewa.
Yes. Na ukishuhudia shughuli nyingi za uswazi, nadhani dada yangu ni shahidi. Kama mtu alijitoa kwako na wewe usipojitoa kwako, mpaka shughuli zao za uswazi kidogo, mpaka matusi wenyewe wanatukana naye. Utasikia anatukana kabisa, wewe nilikuja kwako hujanitolea, atatukana afanyeje. Lakini shughuli za standard ambazo za sherehe nyingine hizi unakuta mara nyingi mtu kama alijitoa kwako na unaona aibu, utakuta mimi alikuja kwangu alitoa kadi ya mchango na alinipa zawadi, kwa unakuta mwisho wa siku inakuwa kama deni. Lakini asilimia kubwa zawadi hewa huwa nyingi aidha watu kwenye ku fake life, yaani unakuta mtaani amejionyesha kwamba ni mtu fulani wa viwango fulani, kwa akifika kwenye kamati anaona da sasa hapa hivyo.
sasa Kwa Uswahili ni rahisi mtu kutoa kusema nyongo yake kwamba yani wewe hujanitolea na mimi sikutolea, na mwisho wa siku tunagombana, mambo yanaenda. Kwa hizo standard ambazo unasema za ukumbini, watu ndio washaelimika, lakini ana kinyongo chake, watu wanafanyaje sasa?
Sasa hizo asilimia kubwa wengi wanatoa tu ahadi hivyo, mwisho wa siku inakuwa in public, inakuwa tu public, lakini mwisho wa siku ni jambo ambalo haliwezi kutibika kwa sababu ni jambo ambalo watu washalizoea. Even unajua kitu tumekutana na changamoto mpaka kamati. Kamati unakuta imefanikiwa ku success mambo yote. Baadhi ya wenye viti mimi naonaga ni waelewa wachache sana. Unakuta mwenyekiti mwingine anakuambia bwana, mimi siwezi nikatamka zawadi ambayo ni hewa. Mwingine anasema kabisa wazi, siwezi kutamka zawadi ambayo ni hewa. Kwa anachokifanya anasema bwana, tumemuingizia labda kwenye akaunti kiasi ambacho hatuwezi kukitaja. Umeona? Ile inasaidia kwa sababu sasa mwisho wa siku unakuta labda ni send off mfano. Mmemwambia bi harusi tumekuingizia milioni 10. Bwana harusi ana expect kwenye akaunti ya bibi harusi kuna shilingi ngapi?
Milioni 10.
Milioni 10. Alafu mwisho wa siku baada ya harusi bibi harusi anasema ile hela ilikuwa ni hela hewa. Kwa hiyo unakuta baada ya kujenga ndoa ya mtu mnaenda kuvunja, unaenda kutengeneza mkwaruzano. Kwa hiyo baadhi ya wenye vitu huwa ni waelewa, wanajaribu kujenga kwamba bwana tumemuingizia kwenye akaunti kiasi ambacho hatuwezi kukitaja. Ile ni tiba nzuri zaidi kuliko kusema tumekuingizia milioni 10 alafu kumbe hamna hata hiyo 10.
Yes.
Lakini mara nyingi kwenye harusi naonaga wenyekiti wengine ni wajanja, wanawaita maharusi before, wanawanongoneza kwamba bwana tunasema 10 lakini hapa 10 hamna. Hapa kuna 2.
Wote kwa pamoja.
Anawaita kwa pamoja, yes, kwa kama ni harusi. Bana hapa 10 hamna, hapa kuna kiasi hichi. Lakini mara nyingi wao wengi wanafanya kwa ajili ya show off, lakini mimi naona tu ambacho naweza nikashauri ni kwamba watu wabaki kwenye real life.
Okay,
sawa. Nitakuja kwenye swali jingine, lakini twende kwenye maoni ya wadau kutokea Mtwara, alafu nitakuja kwako.
Kwa jina naitwa Zainabu, ni mkazi wa Newala. Mimi ninachokiona kwenye shughuli, wa mama wengi au wadada wengi wa sasa hivi wanapenda sifa tu, ufahari, kujitaka kujikuta yeye ni mtu fulani hivi akiwa kwenye shughuli ana hela aonekane anacho. Kiukweli tubadilike. Kwenye shughuli umealikwa, fupa tukuone umefupa. So unaenda tu unatuonyesha mbwembwe ili wenzako tuwe tunakaa juu juu haipendezi.
Kwa jina naitwa Abubakar Majaliwa, ni fundi TV hapa Mtwara mjini. Kwa nini watu wanatoa zawadi hewa? Mimi ninachofikiri kuna madada wale ambao wanaenda na bodaboda kwenye masherehe. Wale ndio ambao wanaharibu sana wale. Madada ambao wanaenda na bodaboda kwenye sherehe wale wakishafika kule pale wanataka waonekane mbele za kamera. Yaani wale wakishafika pale wanaenda na box hewa waonekane mbele za kamera iwe vizuri nini kwenye maesta waonekane wako safi. Na wale mablaza ambao wanaenda kwa usafiri sio kwa ambao wamedoea wale pia ndio wanaharibu sana kwenye sherehe wale. Ila kama mimi na gari yangu na nini, maisha yako fresh, mimi siwezi kufika maisha. Nifika pale kitu ambacho nakizungumza kiko sahihi na kiweka fresh yani. Wale wanaharibu zile sherehe kwa sababu ya TikTok. Wanataka waonekane kwenye TikTok. Kila wakiapakua watu waone kaagiza hiki na hiki kai. Wanajirekodi TikTok. Sasa hivi TikTok iko juu, mitandao, shida mitandao. Mitandao hao kina dada wana kila mmoja anataka trend, kila mmoja anataka trend, ndio shida kubwa.
Kwa majina naitwa Elena, ni mkazi wa Mtwara mjini, kazi yangu ni saluni, ni msusi kusuka. Mwingine Sio kusema kwamba anatoa, kusema kwamba labda anaenda tu mbele ili mradi aonekane. Mwingine unamwona anabeba 1000 anaenda mbele, anantishia tu yule mwenye sherehe, anarudi. Ili mradi tu aonekane mbele za watu. Sasa ile inakuwa haipendezi. Kama umeenda sherehe ya mtu, toa zawadi ionekane, kwa sababu huyu hajaandaa ile sherehe ili mtu uende ukanitishie kwa zawadi hewa. Hapana. Toa zawadi ionekane mbele za watu na watu waliokuzunguka, tuone zawadi ambayo uliyetoa. Usitoke tu mimi nimetoa zawadi fulani, nimetoa zawadi hiki, wakati hujatoa zawadi aina yoyote. Toa zawadi watu waone.
Majina naitwa Bernard Charles, natokea Mtwara. Tuko maeneo na Ngwanda, sijaona hapo. Wanaahidi kwa sababu wanakuwa watu wengi, inakuwa hela hawana. Kwa hiyo wanaahidi kitu ambacho hakipo, kwa sababu anataka asionekane yuko dhaifu, ili aonekane yuko fiti, na ndio maana anakuwa anaahidi kitu ambacho sio sahihi.
Haya, wadada ambao mnaenda kwenye shughuli na bodaboda. Sijui kama mmesingiziwa au kuna ukweli kiasi gani. Yote haya nitaendelea na Zai aniambie hali halisi ikoje. Tumeambiwa kwamba TikTok watu wanataka kujirekodi waende TikTok. Umeisikia hiyo?
Zai,
Ina ukweli kiasi gani?
Kwanza baba na kalili, unaweza kwenda na gari na zawadi usipewe. Hilo kwanza alijue. Hapo kwanza awaombe watu lazi. Kwa kusema watu bodaboda ndo hawana zawadi. Kwa sababu tunarudi pale kwenye point kwamba usipochangia mtu, mtu hawezi kukuchangia. Mfano kama mimi leo ninataka kuolewa, sitegemee kama nitaletewa zawadi kwa sababu mimi sitoagi. Kwa hiyo nitakachokifanya nipambane nije na zawadi zangu. Lakini haiwezekani wewe mimi hata siku moja kunitunza na ushaenda kwenye shughuli yako. Nafanya ili nionekane mimi nimetunza. Ndio tunapochukua ile miboksi na kujaza mivitu na kwenda kukupelekea pale mbele ili mradi wale raia wasikuone nawe huna kitu. Kwa ile upande mwingine tunawatengenezea wale watu wasipate aibu wala fedheha. Lakini kuna mwingine unaweza ukawa una mtoaji lakini usifanyaje? Usipate.
Vile vile usipate.
Wapo wao wenye sudi mbaya. Wewe unatoa kwa wenzio lakini ikifika shughuli yako, ndio maana kama alivyosema hapa kaka kwamba sisi wa Uswahilini huwa tunachanana pale pale. Yaani fungua zawadi, umeka kitu gani, midundo yako ya Karume, toa midundo, naomba kitu changu chokupa unipe hapo. Kwa sababu tushaona ubabaifu umekuwa mwingi.
Kama deni.
Lakini Zai, yani shughuli bila zawadi nyingi ndugu yangu hainogi. Ndio maana maboksi yanajaa mengi, yanakuwa mengi.
Kwa hiyo tupokee miboksi hivyo hivyo ambayo ndani kuna soksi.
Na ndio maana sasa hivi ndio maana mimi ukinikabidhi lako uje kuninongoneza. Unaambia baadaye labda tuende polisi ndio nitakupa lako. Sikupi utapea. Yaani utashitaki.
Hebu tuambie MC Mshana.
Naam.
Ulishawahi kukutana na kesi au kwa uzoefu wako baada ya shughuli mtu kaenda kumshtaki mtu sababu alimpa hadi hewa?
Hapana, hiyo sijawahi kukutana nayo, na mara nyingi nadhani huwa wanamalizana wao huko kimya kimya. Yaani hiyo mara nyingi huwa inatokea na imani huwa wanamalizana kimya kimya huko kama watareiana wao kama wao, lakini mara nyingi huwa haijawahi tokea kwamba ikatokea ni kesi kabisa straight ya watu kudaiana kwamba uliniahidi zawadi na hujanipa, hii kesi labda ikarudi kwangu. No, haijawahi tokea.
Kuna vile vikundi sasa MC tuelezee, maana vikundi vinahoga vingi sana.
Ndio.
Tupe experience yako pale katika vikundi. Wewe unaweza ukawa unahisi hapa mbona kama zawadi yao sio au inakuwaje?
Mara nyingi sijui, labda niseme tu kwa upande wangu na bahatika kupata shughuli smart. Niseme tu hilo, katika hilo nashukuru wateja wangu wengi ni wateja ambao wamenyooka, wanaelewa nini maana ya shughuli, thamani ya shughuli. Na uwaga uswahili unakuwa ni mchache sana, kidogo sana kwa sehemu ndogo. Lakini asilimia kubwa ya sherehe zangu nyingi huwa ni sherehe ambazo zimenyooka. Ukisikia zawadi basi inakuwa na mara nyingi yes, na mara nyingi mimi huwa nafanikiwa kukaa na wateja wangu before event. Yaani kabla ya sherehe nitakaa na maharusi, nitakaa na biharusi, nitakaa na hata wanakamati. Wanakamati wengi wanafanikiwa kuniambia yes.
Sasa hapo Wanaoalikwa nani MC hawapo. Hapo umekaa na kamati na yani wenyewe mabi harusi, lakini mimi ambaye ni mgeni mwalikwa ndio nakuwa na mambo yangu personal kabisa ambayo inawezekana nimekuja na boksi langu.
Kwa sababu sasa hiyo inakuwa ni personal. Ni yeye sasa na mtu wake aliyemwalika. Kwa upande wangu mimi nitasoma tu kwamba kikundi fulani cha kina Zai, marafiki wa Zai. Nitasema tu marafiki wa Zai walete zawadi. Watakuja marafiki wa Zai wataleta zawadi. Kwa hiyo wao sasa na Zai watamalizana kama ni feki, kama ni ndogo, kama ni kubwa hivyo. Lakini kwa hapa nafasi yangu mimi ni jukumu langu ni kusoma tu kile kikundi, kama kikundi naomba kikundi fulani wamlete zawadi yenu.
Kama ilivyo kwa utaratibu wa kutoa Hati ya kiwanja, hati ya nyumba, kadi ya gari, yule ambaye anakuja na boksi lake tunamfanya nini sasa hapo ili tuweze kujua kwamba kweli ndani kuna zawadi au ni zawadi hewa au box liko tupu?
Zamani nikikumbuka, nakumbuka nilikuwa mdogo mdogo tulikuwa tunafanya zile shughuli za kanisani zile. Mimi nimeanza UMC kidogo muda mrefu, kama tangu niko form 2 hivi nilikuwa nafanya fanya vile shughuli vya kanisani kanisani. Zamani nilikuwa namuona mzee wetu mmoja alikuwa anaitwa Mwambeje. Alikuwa ni MC, ni baba wa makamu wa kanisani. Yeye alichokuwa anakifanya, alikuwa anasema, alikuwa anaimbisha wimbo fulani, fungua tuone
Yeah.
Wewe.
yaliyomo ndani yake.
Ndani yake.
Sasa unakuta mtu kaja na boksi kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo tunaanza kuimba ule wimbo.
Sasa
Kila zawadi inayokuja ilikuwa tunaimbia wimbo.
Kwa hiyo maana yake hiyo ikawa sasa inamfanya mtu nikienda na zawadi nitaimbiwa.
Yes. Itaimbiwa. Kwa hiyo anakuwa lazimika kuja na kitu kizuri. Kwa hiyo unakuta tunafungua, unakuta mtu labda kaweka sahani ya udongo au kaweka nini.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tuna enjoy na kale kawimbo. Lakini sasa siku hizi huku unakuta labda kwenye sherehe ya watu kama jana mfano nilikuwa Diamond Jubilee, nilikuwa na sherehe ya watu almost 1000. Utafungua zawadi ya mmoja mmoja?
Ya, ni kweli.
Huwezi.
Kweli.
Yes.
Na kuna wengine wanakuja na kuku wapo kwenye maboksi yale.
Yes. Kwa hiyo kwa huwezi kufungua zawadi ya mtu mmoja mmoja.
Unafungua tu kuku karuka.
Kwa hiyo mwisho wa siku wanaleta wao maharusi huko wanapoenda wanaenda kufungua. Lakini siku hizi hata zile mabox naona kidogo yameanza kupungua.
Ya.
Siku hizi hamna sana. Yaani kwamba siku hizi unakuta labda mtu atakuja na kitu open kabisa.
Siku hizi ni nini?
Kama ni kitenge atakuja na kitenge open. Kama atakuja na shuka atakuja na shuka open. Kama atakuja na sahani atakuja na sahani open.
Huku
Kama atakuja na box la dinner set atakuja na box kabisa la dinner set. Unaona kabisa ni box. Lakini yale mabox ya kufunga funga kama zawadi siku hizi naona asilimia kubwa mengi yamepungua.
Sasa huku kwa MC Mshana ni standard. Huku kwa Zai maboksi yamepungua.
Yaani sisi huku maboksi, yani huku ni ahadi na kuchukua vitu feki. Mfano mimi najua shughuli ya rafiki yangu, naenda kwa mtu anauza masofa namkodisha kwa siku. Labda nataka kwa siku ya leo, kesho nakurudishia. Shilingi ngapi? Shilingi kadhaa. Kwa naiba sofa zangu mpaka ukumbini, naziweka pale, watu wanajua za bi harusi, shughuli kisha nazirudisha. Au labda na mtu anachukua vitu vyake pale nyumbani kama nilivyosema hivyo, mtu anavileta ukumbini, akishinda ukumbini, mwisho siku mnajua bi harusi vya kwake. Na ndio maana watu wengi wanasema bi harusi kauza vitu, sio ameuza vitu. Yaani vitu anavyopewa pale vingi sio vyake.
Sio vya kwake.
Na swala la ugomvi hapa sisi kwetu kama alivyosema MC, yani huwa mara nyingi sana hatuwahusishi. Yaani hao wakishamaliza jambo lao sisi tunabaki sisi kama sisi. Au saa nyingine kama mimi naona kwetu sisi huko Uswahilini ma MC wanapata tabu sana. Kwa sababu muda si mrefu zakaushwa mawe. Kwa hata ule MC mwenyewe anaona hii shughuli aina gani. Ndio maana mara nyingi sana mtu alozoea kusimamia nani, yani kazi za watu wenzetu walionyooka akija kwetu ni mtihani.
Alafu hata wenyewe wale wanaoshereheshwa wanajua kabisa huyu MC sio wa kwetu, sio vitu vyetu.
Sio vitu vyetu.
Na ndio maana kama mimi kwenye birthday yangu nilimwita MC nilimnyang'anya mic. Kwa sababu kiakaa muda unakwenda, watu wanataka kula waondoke. Halafu unaanza tena kuniletea nyimbo. Kwa hiyo nikamwambia naomba mic. Kwa hiyo nikatangaza na kutaja jina, naomba zawadi yangu hapo. Kwa hiyo mtu mwingine MC akashangaa huyu vipi? Yaani mpaka MC alikasirika kama nyanga. Kwa hiyo kuna vitu yani sisi tuna tofauti sana.
Yaani mshavizoea nyinyi lakini
Pamoja hata mimi nakwenda shughuli za watu ambao unakaa unatulia, mnaitwa, mnajipanga vizuri, lakini Uswahilini nataka upande wa chakula nafikiri changamoto.
Alafu mambo ya kupiga piga nyimbo za kizungu ujue.
Hatutaki. Yaani ndio tunalala kabisa ukumbi mzima.
Yaani hawawezi.
Yaani kuja kushtuka watu wanakoroga.
Huko ni taarabu, singeli.
Hivi inakuwaje? Mtu huku upande wako sasa. Mtu amekuja ameahidi kwamba kwa sababu tunajua mtu labda anataka wapeleke watu Fungate vacation wapi, umeona vile vacation huku kwenu hali ikoje kuhusu kuwapeleka watu vacation?
Yaani sisi mtu anapokuahidi kwanza unamwangalia juu mpaka chini. Unaambia MC naomba mic, naomba atoke, anaongopa huyu. Kwa pale pale unamchana, yaani hutaki mambo mengi uje mwisho wa siku uje kudhalilika, kwa sababu mtu kule kama mara kwanza tulikuwa tunaamini kwamba mtu anapokuambia bwana labda Zee Kijiwe Nongo namba mimi sijui nikupeleke sehemu fulani ukapumzike. Kutoka pale unashangaa kigari kinakusumbua unapeleka nyumbani kwako. Kwa hiyo unaona hii kwa sababu tuongope, mtu analeta uongo mbele ya watu. Kwa hiyo unamwambia pale pale mbele ya watu. Unaambia MC atoke bwana tuongope tunaenda na ratiba. Kwa hiyo mwenyewe anaona noma na kutafuta kitu anakaa. Kwa hiyo anaogopa sasa hivi kuongopa.
Beti, kuna nini mkoani huko?
Kabla nienda mkoani tusome maoni ya wadau wetu mbalimbali hapa.
Yes.
Odax Marini kutoka Kilimahewa Mwanza anasema mara nyingi familia ndio wanasababisha, unakuta wanashindwa kutoa mchango walioahidi hapo awali, hivyo wakifika mwisho wanaiomba kamati watoe ahadi hewa, watakuwa wamemalizana. Nawatakia siku njema, asante sana. Mlacha anasema kwa kweli zawadi hewa huwa wakati mwingine inabidi iwe hivyo ili kuwawezesha walioalikwa kuchangia wachangie. Nimealikwa ni baba mshua toka, okay, sijaelewa vizuri, lakini kwa nini nisiahidi kutoa milioni 2 ili nichangamshe genge? Watoaji watoe shughuli ifane. Umesikia eh? Haya. Hassan anasema jamani, hii tabia ya kuchangia zawadi hewa haifai, tuache huu mchezo. Kama huna sema sina. Kuna wakati mseme kweli, waweke huru, tusiahidi au uongo, kwani mwisho wa uongo ni aibu. Asante sana. Kweli na mimi yashaye kunitokea. Huyu ni mwingine anasema watu wengi wanapenda sifa ya kuonekana wana uwezo, kumbe ni zero. Mungu awasaidie wajitambue. Huyu ni mwinjilisti Maki kutoka, okay, hajasema kutoka wapi, Kivule anasema. Okay, mwingine ni Ignas MC Ignas anasema kwamba hawa watu ni wengi sana, yaani kila sherehe lazima watokeze. Kubwa kuliko kuna huyo mtu mmoja alikuja kuning'ata sikio. MC, naomba uniite, nina zawadi binafsi. Nikamwambia sawa. Ukafikia muda huo akasema njoo. Alivyokuja sasa mimi anasema mimi naitunza ng'ombe watatu wenye thamani ya milioni 3. Jamani, baada ya sherehe tumeijia ng'ombe wa zawadi, alisafiri kwa dharura hadi miezi kadhaa. Yaani kwamba ng'ombe
Natoa ahadi ya ng'ombe. Alafu mwisho wa siku Hajaonekana.
Ng'ombe hajaonekana. Yaani ng'ombe hajaonekana. Hata mlio, hata ile mlio wa ng'ombe hajaonekana.
Bruno Madafu anasema nahisi ni ugumu wa maisha afu kushindwa kuvumilia hali aliyonayo. Okay. Rami kutoka Arusha anasema maoni yangu ni kwamba hapo utoaji wa zawadi hewa ni kutokana na hakuna upendo kati ya huyo anayempa zawadi, kwa sababu kungekuwa na upendo haliwezi tokea hilo. Hapo ni kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa. Zawadi hewa ni moja ya kuto kujitambua, unataka kuonekana na watu kuwa umetoa wakati moyoni huna ulichokifanya. Hii ni kupenda sifa tu. Huyu ni Helena kutoka Kivule pia anasema ukiona mtu au watu wamefika kwenye sherehe anakwenda kwenye kipaza sauti na kutoa ahadi hewa, basi tambua huyo atakuwa na ugonjwa wa changamoto ya afya ya akili. Huyu ni Momboka. Maoni mawili ya mwisho jamani. Anasema huyu ni Matola, Mwalimu Matola anasema maisha yamekuwa magumu siku hizi, mtu anadaiwa kila ofisi ya kausha damu. Sasa hizo zawadi anazitoa wapi? Matokeo yake anatoa aibu mbele ya watu waone amejitoa kwa rafiki yake au ndugu yake kwenye sherehe. Lakini hizo tamaduni ambazo hazifai, tumeshindwa kuwa wazi. Nachukia hii kitu mpaka nahisi kichefuchefu. Pole sana Shabani jamani kutoka Morogoro. Lakini mwingine wa mwisho kabisa anasema kijijini kwetu yupo jamaa mmoja na hela zake. Sasa anachofanya yeye akija kwenye shughuli anakuja na mabosi wenzie, na wakisha kuzawadia pesa zote anachukua, ila thamani zote anakuachia, ni vyombo. Haya.
Yeah.
Mtete Maseke kutoka Mara. Sasa hivi tupate kutazama maoni kutoka Simiyu.
Nadhani ni kulingana na ugumu wa maisha, na wakati mwingine watu wengine wanaona kama vile sifa. Akisema hivi atakuwa ametoa kitu kikubwa, anaonekana kwamba ametoa kitu kikubwa, inakuwa kama vile sifa. Wakati mwingine tena nikirudi nyuma na kulingana tu na hali kifedha, inakuwa ni hali ngumu. Kwa hiyo anaona tu atangaze hivyo, aseme hivyo kulingana na uhalisia kwamba hana hela, kwamba anamwambia mwanangu basi nitakuzawadia shilingi kadhaa, lakini tukitoka ukumbini mwanangu naomba kiasi kadhaa unirudishie, ili kusudi na yeye basi alipotoa kule kufanikisha ile sherehe apate kurudisha rudisha nyingine nusu ampe mtoto. Kwa maoni yangu na shauri basi tuwe wa kweli tu, kama huna basi huna tu, kama unacho basi mpe tu mtoto.
Kwa kweli hiyo hali ni kwa ajili ya maisha tu. Kwa mfano mimi nilikuwa na harusi hapo kwangu, ilikuwa 2012.
Kwa hiyo haya mambo yameanza zamani.
Yameanza zamani, wala sio sasa hivi. Kamati ikaingia, hivyo ingia kamati ikasema tumetoa milioni 2.5. Kuja kuangalia mle hata hiyo milioni 2.5 haipo. Yaani hiyo inaleta kwanza ni ugomvi wa kutoa. Wewe unasema nimetoa milioni ngapi, kumbe hata hujatoa.
Mwenye harusi anafikiri kwamba hiyo hela mimi nimetolewa, alafu wewe unaenda kuzifungua inaonekana hiyo hela umeifanya nini, umeichukua. Na nishaushuhudia tena, nilikuwa kwenye kamati fulani na yeye akatolewa hewa hivyo hivyo, ndani ikawa ugomvi, umechukua hela yangu, kumbe hata hajachukua. Mimi ningeomba tu kwamba hivi tuwe waaminifu, tuache kwa tuna kama wewe huna huna tu, using'ang'anize kujifanya kwamba nimetoa kiasi fulani, kumbe hata haipo. Kama kamati ina shilingi 100,000 itamkwe hiyo hiyo. Tena wasio natoa kwenye bahasha waitoe hadharani watu waone.
Kama wewe hauna hauna tu jamani. Lakini MC,
Naam.
tumeshuhudia hili swala la pia tumeweza kusoma hapa maoni ambapo unasema mtu anatoa anasema kwamba ametoa kiasi fulani ili kuweza kuchangamsha watu wengine waje kutoa, kuhamasisha watu wengine waweze kuja kutoa.
Kuhamasisha.
Hata kwenye michango tunaona kwamba wewe mwenyewe umechangia shilingi ngapi, lakini kiuhalisia unakuta ile mwenye shughuli yake mwenyewe hajachangia chochote. Kwenye michango unakuta kwamba mchango fulani fulani beti labda umetoa milioni 10.
Yes. Na kwa sababu mwenye shughuli anatakiwa kutoa hela nyingi, unakuta pale kaeka milioni 1 labda milioni 10.
Kuonekana kama mfano. Milioni 10.
Huku chini labda kuhamasisha, lakini kimsingi yeye ana 200,000 hapo.
Hiyo ilimkosti mteja wangu mmoja. Of course hakuwa mteja, ni rafiki. Sababu baadaye nikuja kufanya shughuli yake, na moja ya shughuli ambayo nilifanya mwaka huu ya sadaka nadhani ni shughuli yake. Ibidi nifanye for free. Free everything, kwa sababu mwisho wa siku mambo yake haikuja kukwama. Aliahidi milioni 3. Kwa kwenye group tukaendelea kupledge, tumepledge, tumepledge, watu tumeteremka, lakini mwisho wa siku sasa hakuwa mtu pia kujitoa, bahati mbaya sana. Kwa sasa mwisho wa siku watu michango haikwenda. Huwezi amini mpaka tumebakisha wiki tuna 1,600,000. Yaani tumebakisha wiki kuelekea shughuli. Kwa mwisho wa siku tukakaa naye kama marafiki, bana ndugu yetu tunafanyaje jambo liende?
Yaani kwamba yeye ndio mwenye shughuli.
Yeye ndio mwenye shughuli. Haya, yeye kwenye hela yake ana 500,000 kwenye milioni 3 aliyoahidi. Kwa hiyo ukiongeza kwenye michango ya watu na nyingine kutoka tuna 1,600,000. Nikamwambia sasa ndugu yetu tufanye hivi. Tafuta venue ya free. Tutafute vendor ambao tunawamudu watupikie chakula kwa cheap price. Mimi mziki nitatoa bure, MC nitafanya free. Jambo ja ndugu yetu kuficha aibu ya ndugu yetu. Kwa hiyo kitu ambacho labda nataka kusema ni kwamba michango hewa inaanza kwanza kwenye familia yenyewe, muda mwingine zawadi hewa zinaanza kwanza kwenye familia yenyewe, kwa zile ahadi ambao wanakuwa wametoa, lakini pia na wale waalikwa ambao wanaomzunguka.
Zawadi hewa.
Lakini kingine ambacho nakuja kukutana nacho ambacho ni changamoto, watu wengi pia wanatoa ahadi wakiwa tayari wameshapiga vitu.
Yani pale pale kwenye shughuli pale.
Yes, kwenye shughuli, iko kwenye shughuli, kashaona watu wengine wametoa zawadi. Yeye anaona sasa na mimi hapa tayari na kutoka tayari kameshaweka vitu kichwani. Kwa mwisho wa siku anaona ngoja na mimi niende tu pale nikalopoke na kulopoka. Kwa mwisho wa siku anafuata MC na zawadi na mimi. Mbona hujaandika? Naomba mic. Unampa. Tayari kashapiga vitu, unakuta anakuwa anaongea muda mrefu. Mwisho wa siku mpaka inabidi umpokonye mic. Lakini mwisho wa siku hata pombe pia sometimes huwa inachangia watu kutoa ahadi
Ahadi au ahadi
Kisa tu kuna mtu pale kaenda mshindani wake, na yeye anataka kuonesha kwamba mimi mshindani wake huyu.
mshindani wake, yes, hivyo.
Au ndio ile furaha kupitiliza pia wakati mwingine.
Wengine ni hulka yake tu, wengine ndio unakuta ni tabia yake tu, yani tabia yake ndio iko hivyo.
Ya kudanganya. Kwa sababu na hii yote unahisi Zai inakuja kwa sababu mtu anajua siwezi kufungwa, siwezi kupelekwa mahakamani, eti.
Yes.
Yaani si anajua kwamba ndio kama alivyosema tutakuja pale pale kwamba anajua hata anifunge na alishia kunipa. Pamoja na kama anavyosema swala la pombe ni kweli. Unajua mtu unapolewa na unapoona vitu kama hivi vinatangazwa, jamani anayetaka kutunza, alafu pombe zinakutia kama ujasiri.
Amka amka.
Amka kwa ushaenda kujitia aibu pale sasa unapoomba onesha ile hela huna. Na ndio maana hata kuna mwingine anaweza akatunza bi harusi amjui, aje hata siku moja, ila kalewe kamtoka 50,000 asubuhi akajuta. Hiyo ipo kabisa. Mtu unatoa hela yako unamtunza mtu ambaye hata mazoea naye huna. Na ndio maana hiyo changamoto inatokeaga sana. Hata mimi nikiona nikishakula vyombo vyangu, mimi kukupa laki jambo la kawaida. Ila kesho sasa au pale nitakapokuinda ile langu nipate. Kwa hiyo pombe ina vishawishi sana kwa kweli.
Nani Zai, Uswahilini kuna zile shughuli ambazo unakuta umeshaandaa shughuli yako, alafu unasema bwana mimi na shughuli yangu sikuchangisha, lakini kiingilio zawadi.
Hiyo ipo, ila sana sana hiyo watu wanafanya hivyo kwa sababu ashajua hapa nikisema michango inakuwa ni migumu. Na mara nyingi sana utakuta ni vitu vingi sana ni vyombo unapovipata.
Vyombo.
Sana. Yeye utakuta mtu mwenye sahani, mwingine kabeba glasi, mwingine kabeba poti.
Yaani mpaka shughuli pale inamalizika kama unauza mnada wa vyombo. Yaani unaondoka na vyombo, huwezi kupata mtu labda kaja na kitu kama labda akanunua labda kitu cha thamani sana. Yaani hiyo hamna. Ndio maana sasa hivi wakishaona nyewe mna mijombo, mmekula sana, kesho yake shughuli si mpaka mwisho saa 6, nyewe mnakula saa 8. Yaani nyewe midomo ishafanyaje, ishachacha. Kwa sababu kila mtu akiangalia thamani ya shughuli yake alivyoitengeneza chakula, hapa akija kuangalia mijombo yenu ya mafungu, akipiga mahesabu hata laki 2 haifiki. Kwa ndo kunapotokea ugomvi sasa. Mimi nimetunza vyombo, mnatulisha kesho. Sisi yani hivyo. Lakini
Sasa kuone hawa wanaotoa zawadi hewa hapo unaposema kwamba kiingilio zawadi inakuwaje?
Sasa imekuwa kuchukua sahani.
Anakuja na sahani.
Yaani sisi mimi unavyoniambia zaidi kijioni na kiingilio sahani au kiingilio zawadi. Mimi kwenda kabatini kwangu angalia mijombo yangu ya siku nyingi kuikosha vizuri, kuipaka mafuta, kuingia na pale getini sio shida zangu. Wewe unataka zawadi? Kwa mtu anakwenda, yani sio mtu kama ende Kariakoo, mtu anaangalia kitu gani hapa, na glasi zangu shatunzwaga kipindi kile nimeolewa. Kwa mtu anabeba, hajazitumia.
Na sikuzitumia.
Mtu anabeba anaingia nazo pale. Kwa hiyo yani hiyo, yani kwa Uswahilini si hatujai kushindwa.
Yaani hata kile chakula unachokula cha 15,000
Yani haki, yani tofauti. Kama sisi kule kwetu mara nyingi sana ndio hiyo wanyama, kwa sababu sisi tuka karibu na machinjioni. Kwa hiyo mtu anaweza kwamba bwana, kama alivyosema hapa, mtu anakuletea labda mbuzi. Kwa hiyo mtu ana mbuzi yule anamleta pale ukumbini, mnamuona kabisa mbuzi yule pale.
Ukumbini.
Lakini anampanga mtu wake, nikimfunga pale kwenye kiza, wewe ondoka naye. Hiyo watu wengi. Sababu ilimkuta hadi bosi wangu. Gea alishaye kutunzwa mbuzi. Akamwona kabisa mbuzi yule naye tumezunguka naye. Kitendo cha kuweka kizani, shughuli imeisha. Jamani mbuzi wangu kamkuta. Yaani kwa hiyo watu hata anaweza kukuonesha hata hapo ng'ombe mwenyewe na usimuone.
Sasa kesho yake ndio namuona yule mbuzi mbona yupo kwake.
Yaani watu
Haya, tupate maoni kutoka Songwe, nao wanasema nini juu ya swala hili la utoaji wa zawadi hewa katika shughuli mbalimbali?
Sababu inayofanya watu wajifanye kama wanaweka zawadi hewa kwenye maboksi ni kule kujikweza, kusema una nafasi wakati huna nafasi. Yaani kama huna huna tu, kubaliane kusema mi leo sina sina, lakini sio kuweka zawadi hewa kwenye boksi. Kama mimi hapa, si ndio? Namfahamu kama labda ndugu yangu ni fulani au Owen hivi, naona sasa aibu ile ya kusema Owen ataona kama mimi sijampa zawadi yoyote. Kwa hiyo inabidi niweke chochote kile ambacho, kwa sababu ile box watakapokusanya si hawawezi kujua kama zawadi hii imetoka kwangu. Owen anajua zawadi nimeshapata, lakini hawezi kujua kama zawadi hii amepata kutoka kwangu. Kwa hiyo nakusanya tu maboksi yake pale napeleka kule, lakini wakati huo kuna mtu ameweka zawadi hewa boksi tu.
Hii inatokana hawataki kufezeheka, kwa sababu akiwa mtu yeyote ambaye ni ndugu yako, rafiki yako, muda wote anataka umsapoti kwenye shughuli yake na anataka aone mchango wako kuwa unathamini, na watu huwa hawataki kuonekana. Kiufupi, vijana wa mtaani wanasema hawataki kukaa kinyonge, kuwa GS tumeenda kwenye sherehe, tunataka shughuli za sherehe zinapoendelea watu wanaendelea, ikifika muda wa zawadi watu wanapeleka zawadi. Yes, utabaki umekaa kwenye kiti.
Na utoaji wa zawadi umebadilika kulingana na utandawazi, tofauti na tulivyokuwa tunatoa zamani zawadi na kwa sasa. Zamani mtu alikuwa anatoa zawadi kwa kesh, ambapo hawezi akatoa zawadi hewa, lakini kwa saizi kulingana na utandawazi mtu ni kama faragha, anatoa zawadi kwa faragha, na imekuwa na thamani, kwa maana mtu analinda utu wake na huwezi jua ametoa kiasi gani, tofauti na zamani ambapo mtu anatoa kesh, unaanza mpaka kumdharau, unamhadaa kwamba kwa yule sio kutoa kiasi hiki na kwa huyu sio kutoa kiasi hiki, itakiwa atoe kiasi fulani kwa kumwangalia tu mtu. Lakini kwa saizi utoaji wa zawadi kwa njia ambao watu wanatumia bahasha nini, wengine wanaweza akatoa zawadi asiweke chochote, ikawa kama ametoa zawadi hewa tu.
Watu wanafanya hivi huenda kwa sababu moja. Kwanza, wakiamini kwamba kwa kufanya hivyo ni sehemu ya kukuza shughuli ile ya mtu ambaye wamekwenda kuhudhuria kwenye shughuli hiyo. Utakuta mtu anaahidi pengine tunamzawadia ama tunawazadia maharusi gari, kitu ambacho pengine kwa namna moja nyingine sio kweli, lakini wanaamini kwa kufanya vile ni katika namna ya kusherehesha, kuonyesha furaha. Naweza nikakushirikisha jambo moja katika mahali fulani ambapo niwahi kuwepo huko. Wapo watu ambao walienda katika sherehe ya mwenzao wakaahidi kutoa dressing table.
Wakawa na risiti ya kutengeneza wakiahidi, wakionyesha kwamba wamezawadia wale maharusi dressing table. Sasa asubuhi yake maharusi wale wakataka kufahamu ni duka gani ambalo ile dressing table imelipiwa, na unafahamu kwamba haikuwa hivyo. Shida ilikuwa kubwa, walipelekana mpaka polisi, lakini mwisho wa siku, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wakifanya kazi sehemu moja, ilibidi tu wazungumze na waelewane.
Yaani wanataka sifa. Waonekane kwenye jamii wao wana hela, kumbe hawana chochote.
Sababu kubwa ni uwezo au hali ngumu. Mtu anatamani atoe kitu kwa mwenzie, lakini kwa uwezo wake mdogo anashindwa. Na muonekano pale kuonekana yeye amekaa tu atoe chochote, inakuwa ipendezi. Kwa anapoamua kufoji chochote kile aonekane naye ameingia mbele pale ametoa zawadi, lakini hali ambayo sio mzuri kwa yule unayomfanyia.
Sawa, hayo ni maoni kutoka kwa wadau mbalimbali kutoka Songwe pamoja na Lindi, na kama ambavyo umeweza kusikia hapo, jamani, wamezungumzia swala la utoaji wa zawadi hewa kuleta matatizo katika jamii zetu. Gilfred, usitoe zawadi hewa.
Yeah.
Usitoe zawadi hewa.
Yeah. Lakini hata wewe pia una tabia hiyo. Sasa inabidi tukutane tuanze kufukua makaburi. Huyu alishawahi kunifanyia tukio. Nimekumbuka.
Okay.
Nilikuwa sehemu fulani, Nimeenda kuimba.
Vice versa.
Mimi wanaimba sasa Nimeimba.
Okay.
Huyu kwanza kabla sijaenda akaniambia nitakuja.
Okay.
Lakini hizi hela nitakazokutunza ni kuhamasisha watu waje wakutunze.
Ngoja ukutunze.
Baada ya hapo sasa kilichotokea ni kwamba alipokuja kunitunza hela zake, kuna hela zilianguka kama 10,000. Sasa unajua kuna wale watu ambao wananyanyuka kutoka maeneo kwamba kuja kukushikia. Niliona baada ya shughuli alimpata yule dada. Hizo hela alipata. Kwa hiyo wewe pia ni kinara wa haya mambo.
Na send off moja ilifanyika, jamaa alikuja alisema bwana, mimi nitatunza dola, najua hakuna dola pale. Kwa hakikisha dola zangu ziwe salama. Yaani alisema kabisa bwana, mimi nitakuja kutunza dola, nitatunza ile noti nyingine. Noti nyingine achana nazo, ila dola zangu. Walitunza dola kama 1000 hivi za dola 100 100. Nikasema brother vipi? Akasema hizi zinarudi. Bi harusi lazima azirudishe.
Ila inasononesha.
Yeah, of course, lakini sasa kwenye labda kwenye swala la uhamasishaji, lakini sasa hilo labda niseme hilo kwenye swala la uhamasishaji libaki kwenye harambee tu. Ila sio kwenye sherehe kiukweli.
So,
Unajua harambee ni kitu ambacho hakina mchango, hakina nini. Kwa hiyo harambee na pia la yenyewe pia hata haitakiwi. Tuseme tu hamasa ibakiege tu kwenye harambee, kwa sababu kwenye harambee unakuta mgeni rasmi mwenyewe tu anaahidi milioni 10, lakini tu atafuatiliwa, mwisho siku atatoa milioni 2, atatoa 1, atafuata kwa ajili ya tu kuhamasisha. Lakini kwenye harambee ikibaki huku kama nani hewa huko haina madhara sana, kwa sababu ni kitu ambacho tunafanya makadirio ya makusanyo ambayo inaweza ikafika target au isifike. Lakini hata mimi namshukuru Mungu kwenye harambee zangu nyingi huwa na success. Yaani mimi nawaambiaga bwana, tutembee kwanza na cash kwanza, tuachane na ahadi. Kwa tunaanza na cash, zitaenda cash, zitaenda cash hivyo. Unachosema swala la mtu kutunzwa, kuja kumnongoneza, hata Zai mwenyewe amesema. Wao anatabia mtu anakuja bana, nakupa hii laki lakini ya kwako ni 20. Umeona?
Themanini
Nakupa laki lakini ya kwako ni 20,000 themanini irudi.
20.
Kwa hiyo mara nyingi hiyo ipo sana, lakini afadhali hata huyu anayetoa kidogo kuliko yule ambaye hatoi kabisa.
Hatoi kabisa.
Au anakupa hiyo laki afu anakuambia nirudishie laki yangu.
Au anakuambia nakupa laki, anakuambia rudishie laki yangu yote.
Ndio alichonifanyia yule. Hicho ndio alichonifanyia, akachukua yote.
Alichukua yote.
Sasa kuna mtu alikuja kunitunza 10,000, kwa hiyo nikabaki na ile 10,000. Kwa shughuli.
Oh. Kwa hiyo
Sawa, tusome maoni mafupi kwa ufupi sana ili tuweze kufikia tamati ambapo Hello Weekend anasema okay. Utoaji wa zawadi hewa ni sawa na unafiki na kutaka kujitambulisha kwa watu au kuonyesha mavazi na miondoko, kama hauna siwache. Huyu ni Severina Jeremia kutoka Muleba. Mambo ya harusi jamani ni hatari. Jamaa alisimama na kuahidi kuwa atatoa mashine, baada ya muda akaleta fuel ya baiskeli. Ni nini ya jamani?
ni mafuta ya baskeli.
Fuel ya baiskeli, okay, ambayo inauzwa 1500. Asante sana Baligusa kutoka Kigoma. Jamali anasema hawa wanaotoa ahadi za zawadi hewa wanakubaliana na hali za Wakubaliane na hali zao, wasijibusti wakati hawana kitu, na hao ndio wanakula mpaka wanatia kwenye handbags wakati waliochangia kweli wanakosa mlo. Jamani, tuelekee Sumbawanga tuweze kupata kutazama maoni ambao wameweza kuyazungumza wadau mbalimbali kutoka huko, kisha tutarejea hapa kwa ajili ya kuhitimisha kile ambacho tumekianzisha katika mada ya siku leo. Sumbawanga, karibuni sana.
Rukwa.
Inachangia jambo hilo ni kujifakharisha tu mbele ya watu na si sawasawa, ukaonekana wewe umetoa ahadi ya hewa ambayo huwezi kuitekeleza, ujifakharishe uonekane kwenye ule umma wa watu kwamba umetoa ahadi ya kitu fulani au pesa au namna gani, hali ya kuwa unajua kwamba huna uwezo nacho kukifanya kitu hicho. Ni makosa mbele ya Allah na ni makosa vile vile mbele ya walimwengu. Wengi wamekuwa wakitoa zawadi hewa kwenye maharusi, kwenye shughuli mbalimbali, na jambo hili halifai. Na ahadi, ukitoa ahadi lazima utekeleze. Tumeambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tekelezeni ahadi zenu ambazo ni njema zenye thawabu, kwani kufanya hivyo kila mmoja wetu atakwenda kuulizwa kwa ahadi ambazo wamezitoa. Kutoa ahadi ya hewa haifai katika mazingira yetu ya jamii tunaokaa nayo kwa hivi sasa. Wito wangu wabadilike, wajitambue kwamba kufanya jambo hilo ni jambo ambalo halipendezi. Huwezi kutoa ahadi mbele ya watu na usiweze kutekeleza. Ukitoa ahadi, mashallahu taala, lazima uitekeleze, na kama huna uwezo usiahidi. Kwa nini uahidi jambo ambalo huwezi kulitekeleza?
Watu wanatoa zawadi hewa kwenye sherehe au function. Wengine wanataka kutrendi, lakini mwingine anaona asiaibike mbele za watu, ndio maana anaamua aahidi hata ahadi ya uongo. Hivyo tu. Ili cha kufanya ni kwamba usimwalike mtu ambaye hana uwezo wa kufanya hicho kitu. Ikiwezekana labda tutumie mbinu mbadala kwamba kama mtu ana kitu atoe, kama hana atulie kwenye kiti. Hivyo.
Ishu kubwa ambayo inafanya watu wengi wanatoa zawadi hewa kwenye maharusi na vitu vingine ni kwa sababu ya kutaka kuonyesha umaarufu au kutengeneza fame ambayo haina maana. Kiuhalisia, tunapokuwa kwenye sherehe na vitu vingine, tunahitaji kupata vitu ambavyo ni uhalisia. Kama sherehe ni uhalisia na zawadi zinatakiwa ziwe uhalisia, hicho ndio kitu ambacho cha muhimu zaidi kuliko vitu vingine vyote kabisa. Ila kuna chache tu ambao wao wanataka kuonyesha kwamba wana uwezo wa kuprovide vitu fulani vikubwa, kumbe hawana uwezo wa kuprovide hivyo vitu. Tumekuwa tunazoea pia kuona nini ambacho kinatakiwa kufanyika kwenye masuala haya. Ni kwamba tushazoea kwenye maharusi mengi unakuta sahani zimekuwa nyingi kuliko hata au vikombe na vitu gani. Lakini kama umeahidi kiwanja, wewe utupe kiwanja. Lakini nini cha kufanya ni kwamba lazima tukuweke, kuna uwezekano wa kuweka kitabu maalum cha watu ambao wanaahidi hizo zawadi ili kuweka saini za vitu hivyo. Akishindwa kutimiza alichokuwa amekiahidi, mwisho wa siku tuweze kumwajibisha kisheria, kwa sababu
Awajibishwe kisheria jamani.
Mambo ya kuwajibisha na kuishi kisheria. Ndio italeta nidhamu. Mtu atakuwa ukitaka kuahidi una uhakika na kitu ambacho unakwenda kukifanya.
Zile nidhamu.
Italeta nidhamu.
Haya, hiyo ni kama suluhisho. MC, unasemaje MC Mshana tunapohitimisha?
Kwa nafasi yangu tu niseme watu wenye tabia hizo sio tabia nzuri. Kwanza hazina afya, hazileti afya. Lakini pia tunakuchukulia kama una tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo nadhani hata watu wa huduma wa masuala ya afya ya akili waendelee kutoa huduma hii kwa jamii, kwa sababu ni changamoto kubwa. Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba jambo hili kama ni tabia yako mtazamaji unayetazama saizi, ni bora kuacha. Sio afya, yani halileti afya, kwa sababu kwanza linakupunguzia thamani yako.
Sawa sawa.
Yaani leo hii brother, nikiona umeletea zawadi ambayo ni zawadi hewa, kama kuna status fulani nilikuwa nimekupa na iko na kushusha, kuna nafasi fulani hivi naishusha.
Yes.
Yaani bora usitoe ahadi.
Ndio.
Be cool, kama ulishatoa mchango wako wa kuja kwenye sherehe, mimi naamini umenisupport kwa namna moja ama nyingine, sio lazima pia utoe.
Hakika.
Yes.
Nazai, kwa Uswahilini huko mambo mengi.
Hata mimi naona kwamba sio jambo zuri kama huna kitu kuwa mkweli. Mwisho wa siku mnakuja kugombanisha watu, mtu aonekana kapewa vitu vya thamani, sababu sasa wengine tuna madeni. Tushakopa kausha damu.
Yeah.
Ushatunzwa pale, watu hela Asubuhi kwa milangoni, kumbe umetunzwa hewa. Kwa hiyo ukweli siku zote unamweka mtu huru.
Ndio.
Sio lazima kujifanya una hela kwa ati una hela. Vitu kuchukua nyumbani kuviweka kwenye ukumbini kwanza ni hasara. Kwa hiyo mimi naona kama alivyosema MC hapa, ni bora tuwe wa kweli. Hizi tabia sio nzuri. Zinatuumiza jamani, unaumia. Mtu umeshafika nyumbani kwako, unaangalia zawadi unakutana na misoksi kama alivyosema. Unakutana na mivitu ambayo hata una uwezo wa kwenda kuinunua mwenyewe, hata 50,000 haifiki. Kwa hiyo jamani tujirekebishe. Na kingine mimi naona kadri tunavyozidi sasa hivi mtu anapoleta zawadi zake jamani, ma MC mtusaidie. Mara nyingi ndio mnakuwa pale mbele. Msikubali mtu kuja kuleta zawadi hewa. Hata kama anaahidi kitu jamani, mtu mwe mnatangaza kama mjaanza kazi zenu. Kama una zawadi huruhusiwi kuchukua mic. Na ukimpa zawadi mtu nani hapa biharusi wangu, usitegemee utarudishiwa.
Hakika.
Hiyo itawatisha.
Basi tunashukuru sana jamani, tunakushukuru sana Zai Kijiwe Nongwa kwa kufika hapa, lakini pia MC Mshana kwa kufika na kuzungumza nasi, kushare na sisi kile ambacho mna experience katika shughuli mbalimbali.
Ndio.
Nashukuru sana.
Jina langu mimi ni Betty Omara na mwenzangu ni Gilford Arnold. Tulikuwa tukizungumzia au tukijadili mada husika ya leo hii kuhusiana na utoaji wa zawadi hewa, na bila shaka utakuwa umepata moja ama mawili kupitia mada.